Imeandikwa, nchi na vyote viijazavyo ni mali yako Bwana, dunia na wote wakao ndani yake ni mali yako e Bwana. Nchi yetu inao uchaguzi mwaka huu, zimebaki siku chache e Bwana, na wanaogombea unawatambua vema, wote ni mali yako. Unawajua kwa karama zao, unawajua kwa vipawa vyao, unawajua kabla hawajazaliwa. Sisi hatuna sera ya yeyote yule, bali sera itokayo kwako, hiyo tunaipokea, hiyo tunaipokea. Sababu hii Bwana, tunaomba utuchagulie yule atokaye kwako kwa ajili ya kizazi chetu na kizazi cha watoto wetu, katika jina la Yesu Kristo. Wote wanaosimama wakitangaza sera, wewe unawajua vyema, tena ni mali yako, sawasawa na lile neno katika Zaburi ya 24 mstari ule wa kwanza, nchi na vyote vijazavyo. Tanzania ni mali yako Bwana Yesu. Nchi ya Tanzania ni ya kwako Bwana Yesu. Hebu inua mtawala wa Tanzania, hebu inua mtawala wa Tanzania kwa mamlaka yako Mwokozi wetu, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Kuna majina mengi yanayotumika kuwatafuta viongozi, yamkini wamekwenda huko na huko, lakini sisi tunakuja kwako ili tumtafute mtawala kutoka kwako, mtawala wa nchi yetu atakayetoka kwako. Yamkini wamekwenda huko na huko kuzitafuta nguvu za utawala, lakini leo sisi tunakuja kwako, tunakuja kwako ili tumpate mtawala wa kweli aliyetoka mbele yako, ambaye unamjua vema, ambaye atatutawala vema. Nchi hii ya Tanzania ni mali yako Bwana Yesu. Utupatie yule mtawala ambaye ni wa kwako Bwana Yesu, ambaye unamjua Bwana Yesu, ambaye umempa vipawa Bwana Yesu, umempa karama Bwana Yesu, umempa moyo mweupe kwa ajili ya Watanzania, moyo safi kwa ajili ya uchumi wa Tanzania, haki kwa ajili ya Watanzania. Bwana Yesu, tunainua mikono kwako, inua mikono, tunainua mikono kwako, utupatie mtawala ambaye ni wa kweli, aliyechaguliwa na wewe, ambapo unamjua vema. Hao wanaotangaza hatujawakataa, lakini yuko unayemtambua wewe, huyo tunamhitaji, huyo tunamhitaji. Hao wanaotangaza sera wote unawajua, lakini yuko mmoja aliyetoka mbele zako ambaye unamjua vema, wewe mtawala mkuu Yesu Kristo, unayetumiliki sisi, unayetutawala sisi, tuchagulie mtawala atakayesimama Tanzania kwa miaka 5 ijayo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba haya yote kwa mamlaka ya jina lako, jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo. Aliyekwisha kwenda kwa uganga, aliyekwisha kwenda kwa uganga ili aitawale Tanzania kwa giza, Bwana Yesu, tumeinua mikono yetu kwako, giza halina kibali. Aliyekwisha kwenda kwa wachawi ili wamvishe nguvu za kuitawala Tanzania, huyo hatumpi kibali. Tunainua mikono kwako Bwana Yesu. Aliyekwisha kwenda makaburini kuzitafuta nguvu za makaburi, kutafuta nguvu za wafu ili atawale katika jimbo la uchaguzi, ili atawale Tanzania, sisi tumeinua mikono kwako Bwana Yesu. Tunaomba mtawala atokaye kwako, ambaye hajaenda gizani, ambaye hajaenda gizani. Na kama wote wamekwenda, Bwana, bado hujawahi kushindwa. Unaye yule aliye wa kweli. Kama wote wamekwenda gizani, sisi hatuna hakika, lakini wewe ndio mwenye hakika. Unamjua aliye wa kweli, Unamjua aliye wa kweli, ndio maana tumeinua mikono kwako katika jina la Yesu Kristo. Tukizinyamazisha nguvu za kuzimu, hamtatutawala. Sisi kwa pamoja tunasimamisha neno. Wawili wenu duniani wakipatana kwa jambo moja, wakamsihi Baba wa mbinguni, watafanyiwa na Baba. E Baba, tumepatana kumpata mtawala anayetoka kwako. Huyo aliyekwenda chini akaenda kuchukua ujuzi, akaenda kuvaa nguvu. Baba, sikia sauti zetu. Unaye mtawala wa kweli, tunamsubiri huyo katika Yesu Kristo. Haleluya! Shangilie Bwana Yesu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Tukijua kabisa ya kwamba tunapoyaomba haya maombi si kwenye nafasi moja tu, ni nafasi kuanzia ya uraisi mpaka ya mtu wa mwisho.
Haleluya.
Pigie Bwana Yesu makofi. Haiwezekani sisi tuliokoka tuje tutawaliwa na watu waliokwenda kwa nani, na wakati sisi wenyewe tumemwamini Yesu.
Haleluya.
MUNGU akaangalia kuamini kwetu, akaangalia kutuokoa kwetu.
Haleluya.